Somo letu la tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 linalosema mwezi wa 9 na mwezi wa 6. Soma msomaji.
Mwezi wa tisa na mwezi wa sita. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Mwezi wa tisa ni mwezi wa mwanadamu kuzaliwa, ambao umebeba vipawa tisa.
Ndio.
Kipawa cha kwanza kinaitwa kutambua au kupambanua.
Ndio.
Mtoto anapozaliwa baada ya siku huanza kutambua mama yake.
Ndio.
Kipawa cha pili, mtoto huanza kutambua chakula anachokula. Kipawa cha tatu, baada ya muda wa siku chache huanza kutambua watu anaokaa nao na walezi wake. Kwa kipawa hiki tulichopewa twaweza kujua mambo mengi sana. Kipawa cha nne, mtoto baada ya miezi 9 huanza kukaa na kutambua yampasa kutambaa, kuanza kupambana ili apate kutembea. Kuna mengi yanayomkuta. Vipawa vinne vinatufundisha kuwa na watu wazima katika kumtambua YESU kunaanza kidogo kidogo. Baada ya siku huwa mkamilifu na kumjua YESU. Paulo anazungumzia kuhusu vipawa. Kitabu cha Efeso 4 mstari wa 3 hadi wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote. Lakini kila mmoja wenu alipewa neema kwa kadri ya kipawa ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Ndio.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Mwezi wa 9 na mwezi wa 6. Mwezi huu wa 9 tulionao ni alama ya mwanadamu anapokuwa tumboni mwa mama yake anamaliza miezi 9. Amina.
Amina.
Mwanadamu anapokuwa tumboni mwa mama yake anamaliza miezi 9. Na anapomaliza ile miezi 9 anakuwa amekamilisha vipawa 9. Amina.
Amina.
Vipawa 9.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwanadamu anapozaliwa anakuwa Mungu amemtuma duniani kwa lengo. Amina.
Amina.
La kuja kumwabudu na kumtukuza yeye.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tusome kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu na mwingine, na ukimaliza hapo tufunulie Zaburi 45 mstari wa 12, kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 11. Soma msomaji.
Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 11, nasoma kwa jina Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tena kitu hiki ni chako, ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao, maana sadaka za kutikiswa zote za wana wa Israeli hizi zimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe, ni haki yenu milele. Kila mtu katika nyumba yako aliye safi atakula katika hizo.
Ndiyo. Tusomee Zaburi.
Kitabu cha Zaburi ya 45 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na binti Tiro analeta kipawa chake.
Ndiyo.
Nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Mungu kumpa mwanadamu vipawa Ni kwa sababu ya kuhitaji ajiendo mwenyewe, ajiweze mwenyewe na baraka zake. Amina, amina. Na baraka zake zipate kuongozwa na yeye.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Watu wengi hawana vipawa timilifu. Amina, amina.
Amina.
Hawana vipawa timilifu. Vingine vipawa vilizimwa ndani yao, vikaondolewa ndani yao. Amina, amina.
Amina.
Tukiangalia hapo kipawa cha kwanza kinasemaje? Msomaji kwenye kipeperushi.
Kipawa cha kwanza kinaitwa kutambua au kupambanua.
Kutambua au kupambanua. Watu wengi katika kutambua jambo inashindikana. Amina, amina.
Amina.
Akiona mtu aliyekuchekea unaona ni rafiki. Ukiona anayekutembelea tembelea unajua huyu ni jirani. Amina, amina.
Amina.
Hatuna uwezo wa kutambua. Ndio maana unakuta tunaingia kwenye ndoa zenye changamoto, kwa sababu tunaishi na watu ambao hatuwatambui wala hatupambanui wametoka upande gani, wana shida gani, wana matatizo gani. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unaona dada zetu wameingia kwenye familia yenye changamoto. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unaona tunaenda kufanya kazi, tunafanya kazi miaka lakini hatusogei kwa sababu hatupambanui matajiri tunaofanya nao kazi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kama umezima maiki unaizima. Umewasha maiki unazima, usinipigie kelele. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Mtoto anapozaliwa, kipawa cha kwanza ni kutambua na kupambanua. Kutambua na kupambanua ni vitu vinavyoendana, ni vitu vinavyokaa pamoja. Kupambanua ni kujua kwamba hao watu nakaa nao. Kutambua ni kumfahamu mtu tabia yake. Mtoto akiwa na watoto wenzake wadogo wanaomzidi lika kidogo, anamtambua mtoto mkorofi katika wale watoto. Akimsogelea kumpiga anakimbia. Akitaka kumgusa mahali ambapo anajua ataumia anazuia. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Kipawa cha pili kinasemaje?
Kipawa cha pili, mtoto huanza kutambua chakula anachokula.
Anachokula. Muongeze tena Yesu makofi. Kupitia hivi vipawa ndipo tunamtambua Mungu.
Amina.
Kupitia hivi vipawa ndipo tunakuwa na ufahamu. Amina, amina.
Amina.
Juu ya matendo ya kimungu. Tumekuwa na madhara makubwa kutokuwa na vipawa vya ufahamu, kipawa cha kutambua, kipawa cha kufahamu maisha yetu tunaishi vipi. Tukajikuta tunakutana na watu sahihi wa kutuelekeza kumjua Mungu, tukajikuta tunawakataa, tunasema hawa ni mashetani. Si kweli?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hatuna kipawa kupambanua. Muongeze tena Yesu makofi. Namba 9, Mungu alipotuweka tumboni mwa mama tumalize miezi 9. Amina, amina.
Amina.
Alitaka tujae vipawa, tutoke tumejaa vipawa.
Vipawa.
Endelea kusoma kwenye kipeperushi. Endelea kusoma.
Kipawa ni tofauti na karama.
Ndiyo.
Yawezekana kabisa kumtambua Mungu mmoja inatokana na kipawa cha kutambua. Pasipo kipawa huwezi kumjua Mungu mmoja.
Huwezi kumjua Mungu mmoja.
Kipawa cha 5 ni kuitambua dhambi. Kuwa hapa nimekosa.
Ndiyo.
Tazama Tazama kidogo kwa mtoto. Ukimzuia kitu, baadaye ukamkuta anafanya ulichomzuia, huwa na mashaka na wasiwasi kuwa utampiga. Kwa hiyo kipawa cha tano kinatambulisha dhambi kuwa ni mbaya. Hapa ndipo pana hukumu kwa aliyetahiriwa na asiyetahiriwa. Maana yake aliye mkuhani na asiye mkuhani.
Ndiyo.
Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 15 hadi 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini karama hile haikuwa kama lile kosa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja, Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja, akaleta adhabu. Bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kwa kupitia vipawa hivi tunaweza kumtambua Mungu mmoja. Amina.
Amina.
Kumtambua Mungu mmoja.
Ndio.
Unajua watu wengi, amina amina, hawafahamu ya kuwa kuna Mungu mmoja.
Amina,
Amina.
Amina.
Hawafahamu.
Kweli.
Wanajua ya kuwa kuna Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho. Manake kuna Mungu watatu. Na ndivyo walivyofundishwa. Kutambua ya kuwa kuna Mungu mmoja kunahitaji kipawa. Hivi vipawa vinne, amina, visipokaa ndani yako huwezi mtambua Mungu mmoja.
Amina, Kweli.
Amina amina.
Amina.
Kwa sababu kipawa ndicho kinachomfanya mtu kuwa na uelewa au kuwa na mawasiliano ndani yake. Amina.
Amina.
Kipawa ndiyo kichochezi cha binadamu kuwa na ufahamu au kusikia na kutambua anachoambiwa. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wewe angalia Mungu alivyotuumba. Alituwekea kipawa cha tano ambacho kinahifadhi dhambi. Hauwezi fanya kosa ukasahau. Amina amina.
Amina.
Uko tayari ukasahau mema, lakini kosa huwezi kusahau.
Kweli.
Angalia mtoto unapomwacha pale mazingira ya nyumbani, ukikuta amekula sukari, akikuona tu kaishastuka, anajua ukiona tu lazima itakuwa fimbo. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Manake kama hatuna kipawa cha tano, hatuwezi kuiogopa dhambi, hatuwezi kuiacha dhambi. Maana tutasema amina amina.
Amina.
Yanapita haya, nitatubu baadaye. Amina amina.
Amina.
Ndio maana nakwambia, lakini kadhalika. Amina amina.
Amina.
Hebu tusomee katika hiyo Warumi, tusomee hiyo Warumi.
Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 13 hadi 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Warumi 5 mstari wa 15 hadi wa 16, soma.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa.
Karama ile haikuwa kama lile kosa.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja mmoja, wengi walikufa.
Kwa kukosa mmoja wengi wakafanyaje?
Walikufa.
Kwa kukosa mmoja wengi wakafa.
Ndio.
Maana yake kama wewe mmoja wapo umeikwepa dhambi, una kipawa cha kuikataa dhambi, maana yake nyumbani mwako dhambi haitasimama.
Amina.
Kwa kukosa Adam, kosa moja la Adam, kifo kikaingia, Tukaharibika. Amina, amina.
Amina.
Tukahukumiwa. Mpaka wa leo watu tunakufa kwa sababu ya kosa la Adamu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake kama nyumbani mwako wewe umekamilika vipawa 9, amina, amina, na baraka zikawepo, ukamcha Mungu kwenye nyumba yako, ukiwa mmoja wewe, nyumba yako yote itasimama, nyumba yako yote itabadilika.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wanaumiaga, oh, mimi nakwenda kanisani, mwanangu haendi, fulani haendi. Niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Bwana harusi akiingia kwenye mji, aoi ndugu na jamaa zake, anamuoa bibi harusi aliyechaguliwa, wengine wote wanabaki.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Hata Kristo wakati alipowakuta wanafunzi wako na baba yao Zebedayo, Zebedayo alibaki akaondoka na mitume wawili. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Japo ni vizuri wote tukawa bibi harusi. Amina, amina.
Amina.
Lakini kama tumekuwa hatujawa bibi harusi, amina, amina, hatuwezi kuwa bibi harusi wote.
Kweli.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kwa kipawa cha Adamu aliyekosa sote tukapata mauti, lakini kwa karama ya Kristo sote tukahesabiwa haki. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Vipawa ni muhimu ndani yako vikamilike, maana Mungu anahitaji kuona alichokuagiza duniani uje ukifanye kinafanyika. Anahitaji kuona unamwabudu.
Amina.
Watu wengi kipawa cha kuabudu hawana.
Kweli.
Kipawa cha kuheshimu ibada hawana. Kipawa cha kutambua hapa patakatifu hawana.
Kweli.
Amina.
Amina.
Hawana. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini ukiwa na vipawa vimekamilika, Mungu anakuwa rafiki yako.
Ndio. Amina.
Kwa sababu anahitaji mtu wa kumwabudu. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji. Endelea kusoma.
Kipawa cha sita ni kuhimiza jambo lolote kanisani.
Ndio.
Kama majukumu ya kuujenga mwili wa Kristo. Kila mmoja ni chombo, kwa maana kwa neema niliyopewa, naliwaambia kila mtu aliyeko kwenu, asinie makuu kupita ilivyompasa, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Ndio. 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 Ndio.
Kipawa cha saba hutokana na maombi.
Ndio.
Kuomba kwa bidii huleta kipawa. Maana namba 7 inamaanisha mapumziko. Watu wengi hawana kipawa cha kuomba. Kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Ndiyo.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Ndiyo.
Kipawa cha 8 kinatokea Kinatokea kwa kumwamini Yesu kuwa ndiye Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukimwamini, kipawa cha nane hutokeza na kuanza kutumika kama taa ndani ya roho. Kipawa cha tisa hutumika pamoja na kipawa cha nane, huwa na ushirikiano, maana kipawa cha tisa hupokea taarifa za ndoto, maono.
Ndiyo.
Pasipo kipawa cha nane ambacho ni taa, kipawa cha tisa hakiwezi tenda kazi.
Ndiyo.
Hakiwezi kutenda kazi. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 22 hadi 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Ndiyo.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kipawa cha sita.
Ndio.
Hebu tusomee hapo kipawa cha sita. Tusomee.
Kipawa cha sita ni kuhimiza jambo lolote kanisani. Kama majukumu ya kujenga mwili wa Kristo.
Ndio.
Kila mmoja ni chombo, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Muongeze tena Yesu makofi. Kipawa cha sita ni kuhimiza jambo lolote kanisani, kama kujenga mwili wa Kristo.
Ndio. Amina.
Tunaporudi nyumbani, kipawa cha sita kinatuletea mazingira yetu kuyahimiza ya namna gani. Wazazi wengi wanaogopa watoto wao, hawawezi kuwahimiza kufanya kila ambacho kitaleta faida katika maisha ya watoto wao, kwa sababu hawana kipawa cha kuhimiza. Amina. Hawana kipawa cha kuhimiza. Amina, amina. Wana hofu. Kuhimiza jambo kunahitaji utekelezaji, na utekelezaji hauwezi kuja pasipo muhimizaji kuwa ndiye mfano. Amina, amina, na kuwa serious juu ya kitu alichohimiza. Amina, amina.
Amina.
Tunaona watoto wetu jinsi wanavyokaa. Unanisikiliza ninachofundisha?
Ndio.
Unanielewa ninachoongea?
Ndio.
Bila kuwa na kipawa cha sita kuhimiza, hatuwezi kuona majukumu ya nyumbani yanakaa katika level yake. Maana utaongea alafu utaondoka, hakuna atakayefanya. Mwisho wa siku unakata tamaa, hata ukiwaambia unafikiri watafanya. Mwisho wa siku unanyamaza na mambo yanazidi kuharibika nyumbani mwako. Amina.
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 Na unaponyamaza kama mzazi, mtoto anaharibika, unamuona. Utasikia huyu mtoto kashakuwa, siwezi hata kumpiga. Jamani, mtoto anakuwa kwa mama yake?
Hapana.
Anakuwa kwa baba yake?
Hapana.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Nyinyi hapa ni watu wazima. Mimi hapa nikikosa, nyinyi hapa mnaanza kunilaumu. Oh, kuhani asingefanya hivi. Kwa nini mwanao namnyamazia anapokosa? Atajua mwenyewe, mimi siwezi kuongea naye. Mtu mzima huyu. Hakuna mtu mzima mbele ya mtu mzima.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hii nyumba ni fupi, lakini huwezi kuibeba ukaiweka ndani ya gorofa. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hamna nyumba ndani ya nyumba. Nyumba yako inatakiwa uwe serious kuhimiza. Unapohimiza jambo kwa watoto wako, ujue unawatengeneza baadaye kuwa watu wengine. Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Ujue watoto wako unapowahimiza jambo, unawatengeneza kutoka katika wakati fulani na kwenda katika wakati fulani. Amina.
Amina.
Bila kutumia vipawa hatuwezi kwenda mbali. Ndio maana unaona kipawa cha saba kinafanya kazi na kipawa cha sita. Kipawa cha saba ni kuabudu, ni kuitambua ibada, ni kutambua kusali.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Maana yake kipawa cha sita kama hakijafanya kazi kuhimiza watoto wako kupenda ibada, amina amina, na wao hawatakuwa na kipawa cha kusali.
Amina.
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 Maana tukisoma katika Yakobo anatuambia, amina amina, anatuambia Elia alikuwa mtu mwenye tabia moja nasi.
Amina.
Maana yake aliishi kama sisi binadamu, alitembea kama sisi binadamu, alikuwa anakula kama sisi binadamu.
Ndio.
Lakini aliomba, amina, aliomba mvua isinyeshe ndani ya miezi kadhaa, miaka kadhaa, na haikunyesha mpaka alipoomba ndipo ikanyesha tena.
Amina. Ndio.
Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Maana yake kama Elia alikuwa ana tabia kama sisi, ana mili kama yetu, akaomba, maandiko yanasema akaomba kwa bidii. Akaomba kwa nini?
Kwa bidii.
Hamna kitu kinakuja kirahisi.
Ndio.
Na hakuna ugonjwa unaweza kuja kwa mtu pasipo gharama. Ukiona ugonjwa umekuijilia ujue kuna gharama ya watu. Ukiona shida fulani imeanza ujue kuna gharama ya watu. Ukiona hali fulani inakusumbua ujue kuna gharama ya watu. Na ili upate kitu fulani kuna gharama yako mwenyewe. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ili upate kuendelea kuna gharama yako. Ili upate kujenga kuna gharama yako. Ili upate mtu uwe mtu mwenye heshima fulani lazima kuna gharama yako.
Ndio.
Ili uwe kijana katika vijana, watu wazima wapende kukuona na ujana wako, kuna gharama yako. Amina amina.
Amina.
Na gharama sio fedha. Fedha huja baada ya maisha. Hamna fedha inayokuja wakati ambapo wewe unataka ufanye heshima. Fedha inakuja baada ya maisha.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Lazima kwanza utengeneze heshima yako na fedha baadaye ije. Haviwezi kuja vikaambatana. Amina amina.
Amina.
Hivyo unanielewa Kiswahili changu?
Ndio.
Amina.
Amina.
Kila kitu kina gharama yake. Hata mwanafunzi anapokwenda shule kuna gharama ya muda. Wazazi wanagharamikia gharama ya fedha, yeye anatoa gharama ya muda. Anaposoma ile gharama ya muda ndiyo fedha yake. Amina amina.
Amina.
Ule muda ambao anasoma, anakwenda shule, ile ni gharama yake. Kwa hiyo kila kitu kina gharama.
Ndio.
Ndio maana anatuambia katika kipawa cha sita, na kila mmoja asije akania yaliyo zaidi yake, asinie mambo yaliyo zaidi yake. Yaani usipende mambo ambayo yako zaidi yako, unie yale ambayo yako kiasi kadiri Mungu alivyokupa. Huwezi vuka ngazi. Amina amina.
Amina.
Lazima ukanyage kila ngazi uipitie. Kama ziko 12 lazima uzipitie. Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kipawa cha saba Anatuambia ni kipawa cha kusali, kinakuja kwa njia ya kusali, kinakuja kwa njia ya kuomba. Na kipawa cha saba ndicho kinachotufanya tuitambue ibada. Amina, amina.
Amina.
Kipawa cha nane ni taa. Kipawa cha nane kinafanya kazi na kipawa cha tisa. Kipawa cha nane ni taa. Na Kristo anatufafanulia hapa, anatuambia taa ya jicho, taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni nini?
Ni jicho.
Mwangalie mwenzako, mwambie jicho hili linakuangalia.
Jicho hili linakuangalia.
Lakini halijui tabia yako.
Lakini halijui tabia yako.
Amina.
Amina.
Taa ya mwili ni jicho.
Ndio.
Anasema jicho lako likiwa zima, ndani yako kutakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, na hilo giza lililoko ndani yako na kanuru kalioko litakuwa giza kabisa. Hebu tusome hicho kitabu.
Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 22 hadi 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Ndiyo. Lakini jicho likiwa bovu, mwili unakuwa na nini?
Na giza.
Na giza. Maisha yetu yameharibiwa na binadamu tuliokaa nao. Maisha ya kijana yanaharibiwa na kijana mwenzake.
Kweli.
Ana macho ya kuona kwamba huyu njia anayopitia sio ile niliyolelewa nayo, lakini anaona hapa ndio pa kwenda, kwa sababu macho yake yametiwa giza. Kipawa cha kuona hana, japo anaona anakopona. Yaani anaona mwili, anaufurahia mwili, hajui ndani ya mwili kuna shida gani. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wengi wanaota ndoto, lakini hajui ndoto hii niliyoiota ilikuwa inamaanisha nini. Kwa sababu kipawa cha tisa kazi yake ni kuoji. Cha nane kinaangaza, cha tisa kinaoji. Kuna dada mmoja alinichekesha akaniambia mimi sijawahi kuota ndoto. Hajawahi kuota nini? Hajawahi ota ndoto. Kama basi labda nikutafutie mafuta ya kukufufua. Maana we ni nusu mtu nusu mfu. Kwa sababu mwanadamu ili ajulikane, ajue mambo ya rohoni, waga yanakuja kwa ndoto. Na lazima kipawa cha tisa kiangaze, cha nane kiangaze, au cha tisa kioji. Sasa watu wengi anaota ndoto, anaamka zake huyo. Ndoto ni ndoto tu. Siku ya siku ya kitimia anaanza kulia. Shetani ameshindwa. Amina. Yesu leo hakuja kukupa vipawa tisa. Maana bila vipawa tisa huwezi kwenda mbali. Mazingira yako yatakuwa magumu. Amina, amina. Utajikuta una mazingira ambayo hayafai. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Utakuta kuna mazingira yenye majaribu, kwa sababu vipawa ndiyo nguvu ya binadamu ambayo Mungu alimwekea ili ya kwamba awe na uwezo wa kufahamu. Hata biashara lazima uwe na vipawa.
Ndio.
Hivyo unanielewa? Amina, amina.
Amina.
Hata utoaji wa sadaka lazima kipawa cha kutoa kikuhimize. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Tusome tuangalie katika kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 6 anasemaje?
Soma Hesabu 16 mstari wa 6.
Kitabu cha Hesabu 16 mstari wa 6, nasoma kwa jina Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Fanyeni neno hili.
Ndiyo.
Twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote.
Hesabu ngapi?
16 mstari wa 6.
18, sole. 18 mstari wa 6.
Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 6, nasoma kwa jina Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nami tazama, nimewatwaa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli. Kwenu ninyi watu hao ni kipawa alichopewa Bwana. Wafanya utumishi wa hema ya kukutania.
Amina.
Amina.
Mungu anamwambia Musa, tazama nimewatwaa wana wa Walawi, nami nimewafanya kuwa kipawa, nami nimewapa kipawa cha Mungu ili wafanye utu. Muongeze tena Yesu makofi. Leo nataka Yesu akurudishie vipawa.
Amina.
Na akamilishe vipawa vyako.
Amina.
Changamoto unazoona unapitia ni kwa sababu ndani yako hamna vipawa. Hata ukifika mahali huna uwezo wa kufikiri kwamba hapa nifanye kitu gani.
Kweli.
Unajikuta changamoto za mitaa, haujui huu mtaa una kitu gani. Hapa niishi, hapa nisiishi, maana huna uwezo wa kutambua. Unaona lakini utambui. Amina, amina.
Amina.
Unaona kabisa huyu kijana ameharibika, nisiende naye, sivyo mama alivyonilea, lakini unaenda naye. Huyu baba huyu, hii nyumba wanasemaga wachawi, huko huko ndiko nakoenda kuolewa au kuoa. Unasema kama bwana mmoja alivyoniambia, kwani wachawi wataolewa na nani? Hii nyumba hawa watu ni wachawi, usioe. Wachawi wataolewa na nani? Nikamwambia na wewe. Amina, amina.
Amina.
Siku ya siku wakimuinukia itasoma zero. Itasoma nini?
Zero.
Maana unamwambia hii nyumba ni wachawi, anakuambia hivi kuhani nikuulize swali, hivi wachawi wataolewaga? Amina.
Amina.
Sikiliza Mungu anavyosema hapo Hesabu. Soma.
Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa
Soma, soma. Tusomee, alafu urudi tena utusomee kile kitabu ulichokuwa umesoma Hesabu 18 mstari wa 11. Washa maiki vizuri.
Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa anasoma kwa jina Yesu Kristo Mkombozi.
Amina. Ndiyo. Mpe maiki nyingine.
Kitabu cha Walawi 18 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Nami tazama nimewatwaa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli. Kwenu ninyi watu hao ni kipawa alichopewa Bwana, waufanye utumishi wa hema ya kukutania.
Soma tena mstari wa 7.
Mstari wa 7. Nawe na wanao pamoja nawe Mtautunza ukuhani wenu kwa ajili ya kila kitu cha madhabahu na kwa ajili ya vile vilivyomo ndani ya pazia, nanyi mtatumika. Na wapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa, na mgeni akaribie utauwa. Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tena kitu hiki ni chako, ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao. Maana sadaka za kutikiswa zote za wana wa Israeli hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe, ni haki yenu milele. Kila mtu katika nyumba yako aliye safi atakula katika hizo.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu anawapa Walawi vipawa ili wapate kuzitawala zile baraka ambazo amewawekea mbele yao. Kama amina, amina.
Amina.
Kama hauna kipawa, hata baraka huwezi kuimiliki. Utajikuta wewe ni mtu wa kutembea, ni mtu wa kwenda, kila siku ni mtu wa kuzunguka, lakini hamna kitu kinachoeleweka.
Ndio.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu baraka haiji hivi hivi. Baraka haiji hivi hivi.
Ndio.
Lazima pawepo gharama ya muda. Na gharama ya muda ni kutambua kipawa chako. Ya kwamba mimi kipawa changu ni nini? Cha kibiashara. Kipawa changu ni nini? Ufundi. Kipawa changu ni nini? Kuimba. Kipawa changu ni nini? Amina, amina.
Amina.
Nafanya kazi gani? Amina, amina.
Amina.
Maana hivi vipawa vinatuleta katika utendaji kazi, vinatupeleka katika mazingira ya utendaji kazi. Kipawa changu ni nini? Walimu. Kipawa changu ni nini? Kuongoza watu. Amina, amina.
Amina.
Au kipawa changu ni ukulima. Amina, amina.
Amina.
Utalima kwa bidii, utazalisha mazao yako kwa bidii.
Ndio.
Ndio maana nawaambia Walawi, tazama hiki kitu ni chako. Hiki kitu ni nini?
Ni chako.
Wewe na nyumba yako. Hebu tusomee 18 usikie. 18. 18 mstari wa 11.
Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tena kitu hiki ni chako.
Ni chako.
Ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao. Maana sadaka za kutikiswa zote za wana wa Israeli.
Ndiyo.
Hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe.
Pamoja na wewe.
Ni haki yenu milele.
Ni haki yenu milele. Ya kwamba wewe lazima kuimiliki baraka, lazima vipawa viwepo. Hapa anapozungumza anazungumza na Walawi watenda kazi ndani ya hekalu. Lakini pia anazungumza na wewe mtenda kazi wa nje ya hekalu. Lazima wewe kama wewe utambue kipawa na kuelekeza nini. Watu wengi, niseme watoto wengi wa sasa hawana kipawa chochote ndani yao. Unamuuliza anakuambia natafuta kazi. Kazi gani? Yoyote. Natafuta kazi yoyote. Haya, mpe sasa. Somba mawe. Sio nataka kazi yoyote. Hebu somba haya mawe niwekee pale, alafu hapa chimba shimo. Anakuambia kazi ngumu. Si unatafuta yoyote? Amina, amina. Anakuambia hiyo kazi ngumu sana. Sasa wewe unapelekwa wapi? Kazi nyepesi nyepesi. Ipi? Nyepesi nyepesi. Kamata shami, nenda kanikatie majani ya ng'ombe niletee. Anakuambia nitagongwa na nyoka. Sasa unashindwa kuelewa huyu mtu ni wa design gani? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Maisha yake yataenda wapi? Leo Yesu akusaidie.
Amina.
Akurudishie vipawa.
Amina.
Vipawa vyako vikikamilika, hizo kazi unazofanya zitakuwa na faida.
Amina.
Hiyo nyumba unayojenga utakaa kwa furaha.
Amina.
Hiyo nyumba yako unayokaa utakaa kwa furaha. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na ndo maana unaona mimi natumika, sihangaikagi na anayeachana na Yesu.
Ni kweli.
Sihangaikagi kwa sababu ndani yangu vipawa vimekamilika. Yaani ni kabla wewe hujawaza kuondoka kuachana na kanisa, mimi nimekutambua muda. Kwa hiyo unapoondoka ni kama vile kengele inayopigwa kwa muda. Siwezi kujiuliza hii kengele ya nini. Najua kengele hii ni ya mapumziko. Hata tulishatambua kengele ya Katoliki ikipigwa, zinapigwa mbili, ujue mlango wa kanisa umefunguliwa. Amina, amina.
Amina.
Asubuhi ukisikia ning, ukaamka ukakimbia kanisani, utakuta masista wanafagia. Zikipigwa ya pili kring, ujue mlango umefunguliwa. Ya tatu ning, ibada imeanza. Ukichelewa mlango umefungwa. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ukiwa na vipawa hutahangaika na watu unaoishi nao. Hutasumbuka kabisa.
Ndio.
Na vipawa ni tofauti na karama. Karama ni roho wa Mungu. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Karama ni roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikaa ndani yako ndiye anayetengeneza karama. Lakini vipawa huzaliwa ndani ya mtu yoyote mwenye miguu miwili, labda kama una minne. Amina, amina.
Amina.
Lazima kila yoyote aliye chini ya jua lazima awe na vipawa. Na kama hauna vipawa, amina, amina, huwezi kubalika kwa mtu yoyote mwenye pesa.
Amina.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani mtu mwenye pesa ili akuwezeshe anaangalia kipawa chako kinachochea kufanya nini. Amekupa biashara kesho amekuja kuta hasara, atakuwa na wewe?
Hapana.
Amekupa sehemu uza hapa, alafu amekuja anakuja mapema kazini kabla wewe hujafika. Ana muda na wewe tena?
Hapana.
Unalala tu. Maandiko yanasema apendaye usingizi hatafanikiwa. Maana anasema kulala kidogo, kusinzia kidogo na kukunja mikono kidogo. Muongeze tena Yesu makofi. Hapa wote hapa mnapenda usingizi sana. Hapa hivi. Yaani ikifika saa 11 anavuta shuka. Wakati saa 11 unatakiwa uwe macho, unatafakari ni nini ambacho kinakupasa siku ile. Unakuwa unatakiwa umeshaamka. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Kijana unalala mpaka saa 2. Unalala mpaka saa 2. Utaota mazombi. Alafu amka useme leo nimekuwa na macho ya rohoni naona mazombi. Hamna macho ya rohoni ya kulala usingizi. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kijana unatakiwa saa 11 umeshaamka. Unatafakari japo huna kazi ya kufanya, lakini unatafakari ni nini ambacho kitanisaidia niende mbele. Na ukitafakari lazima Mungu atengeneze njia.
Amina.
Kwa sababu anahitaji kijana huwe na muonekano. Akikuhitaji kukupeleka mahali fulani ukae. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua bora mtu akunyime pesa lakini mwili wako kae salama.
Ndio.
Yaani mtu bora akunyime hela, lakini mwili wako ukae vizuri. Ndio maana nikamwambia bwana mmoja, unachora tattoo kwenye mwili, siku moja utabebwa kupelekwa mahali utashindikana. Amina, amina.
Amina.
Maana umeuharibu mwili. Na mtu yeyote akikuona na tattoo anajua ni muuni, na hawezi kukuweka kwenye nafasi yako. Amina, amina.
Amina.
Nikamtolea mfano kwa Musa. Kama Musa alilia sana kwa sababu ya tattoo, Musa angelikuwa tajiri kuliko hapa sasa hivi alipo. Alikuja mzungu anataka kumbeba kuondoka naye. Alipokuja akafika kanisani akasema, mimi nimependa yule aliyekuwa anasimamia ibada. Wakamleta Musa. Sasa Musa akaja ameshavua yale mavazi aliyokuwa amevaa. Kufanya hivyo anaona tattoo hapa. Mzungu akasema, siendi na muuni. Amina.
Amina.
Siendi na nani?
Na muhuni.
Na muuni. Siku zote mwili wako uheshimu. Mwili wako ndio chanzo cha kufanikiwa. Mwili wako ndio utajiri.
Amina.
Huwezi umiliki utajiri pasipo mwili wako. Ndio maana unaona watu tunaomba tunapambana mwili ukae salama. Ndio maana unaona watu wanaenda kutoana kafara kwa sababu ya miili, wanaogopa kifo. Amina, amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Unauharibu mwili, unaulisha mirungi, unavutisha bangi, utakuja kupata zero mbele. Maana wakati huu unaona una survive, lakini wakati ujao hauta survive. Amina, amina.
Amina.
Na siku zote baraka ya mtu huwa na mlango huu
mmoja.
Mmoja. Mtu anakuja pap, anakulenga wewe, akiona ni muuni anaachana nalo. Amina, amina. Naongea na walio hai. Naongea na walio hai. Hebu angalia shuleni, wanajifunza masomo mengi, lakini siku ya kujulikana ulikuwa unasoma ni siku ya mtihani. Haijalishi wewe ulivaa uniform ukawa unabadilisha kama msafi kuliko wengine, siku ya mtihani ndio utajulikana msafi au ulikuwa mchafu. Na mtihani tulionao duniani ni maisha. Hivyo unanielewa? Muongeze tena Yesu makofi. Yesu akusaidie kurudishiwa kipawa.
Amina.
Akusaidie kukurudishia kipawa.
Amina.
Ndio maana nawaambia Walawi, anawaambia hiki kitu ni cha kwenu nyinyi, maana nimewapeni kipawa. Amina, amina.
Amina.
Na ile sadaka ya kuinuliwa itakuwa yenu. Amina, amina.
Amina.
Na itakuwa yenu, na kila mmoja aliyoko ndani ya nyumba yenu atakula. Siku zote unatakiwa kufikiri sana kwamba leo mimi ni kijana, nitakapokuwa mzee nitakuwa mazingira gani? Amina. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana nilifundisha somo nikasema wokovu ni ujana, uzee ni matumizi. Kwa sababu unapokuwa mzee inatakiwa uonekane unachokiongea kina maana gani katika watu wazima. Amina, amina.
Amina.
Manake kama umetumia ujana wako vibaya, amina, amina, kwenye utu uzima hauna cha kuongea. Utajificha mpaka watoto wako. Mtoto anakuja akuulize kitu cha maana, unabaki kamuulize babako. Nenda kaongee na mamako kule. Si wapo wazazi wa namna hiyo?
Ndio.
Wapo. Hana cha kukwambia, ndani yake hana. Hana ambacho anaweza akakueleza.
Ukimwambia jambo anaona kama umemtwika mzigo. Yesu akusaidie siku ya leo. Yesu akusaidie siku ya leo.
Amina.
Yesu akusaidie siku ya leo.
Amina.
Mimi naishi hapa Kilimanjaro. Sikuja hapa Kilimanjaro nikiwa naenda kwamba kuna kanisa limejengwa. Nilikuta pako patupu na hamna mtu yoyote ambaye alikuwa anaifahamu imani.
Ni kweli.
Nikaendelea kuhubiri, wanakuja wanaondoka, wengine wanakaa, wengine nahubiri wanaondoka, wengine wanakaa, wengine nahubiri wanaondoka, wengine wanakaa. Amina, amina.
Amina.
Mwingine anaweza akasema hapa kanisani watumishi ni wanawake. Hapana, palikuwa na wanaume hapa.
Kweli.
Lakini kwa sababu ya tabia zao zile ambazo wanazo, wanashindwa kutembea na mimi. Wanashindwa kufanyaje?
Kutembea.
Kutembea. Hamna kitu kizuri kama kujitambua wewe ni nani. Ukishajitambua lazima ujipambanie. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Mama mmoja akasema pale kwa kuhani, alafu sasa bahati nzuri alikuwa nifahamu, akasema pale kwa kuhani wanaosali wengi ni wanawake. Na mimi nikamwambia wanaozaa wengi ni wanawake.
Yo.
Akasema kwa nini umesema hivyo? Lazima wanaozaa wengi ni wanawake. Ulishawahi kuona mwanaume anazaa? Hapana kabisa. Kaambia sasa kanisa lenye wanawake ndio linalozaa.
Amina.
Kwa sababu mimba haibebwi na mwanamume. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina. Jitambue. Jipambanie kujiokoa kwenye giza. Na Yesu akusaidie vipawa vipate kukamilika. Amina. Soma msomaji kwenye kipeperushi. Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Sita ni namba ya mwanadamu, maana Adamu aliumbwa siku ya sita. Namba sita ni ukamilifu wa maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28 hadi 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche uotao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndicho chakula chenu. Ikiwa hivyo, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema.
Soma.
Namba 6 ilitumika sana kuwapa wanadamu ukamilifu. Hata ukiomba maombi saa 6, lazima baraka ziambatane nawe. Hata Mariamu alipokea mimba mwezi wa 6. Kristo akiwa msalabani alitumia maombi ya saa 6, akawapiga Wamisri kwa upofu, wakaona giza. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 45 hadi 46, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kitabu cha Luka 1 mstari wa 26 hadi 38, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa wanamwali bikira Aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo alikuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, Litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Mwinjilisti, tunaweza kutupunguzia hiyo maiki. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Mwezi wa sita. Amina, amina. Mwezi wa sita ni namba ya kiwakilishi ya kwamba mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Amina. Naye mwanadamu alipoumbwa siku ile ya sita, akakabidhiwa vitu vyote akavitawale. Amina. Amina. Namba 6 kwa mwanadamu ina nguvu kubwa katika uwakilishi. Amina, amina. Amina. Tumeanza kufafanua namba 9, tumekuja kwenye namba 6. Amina. Kwamba sisi tunatakiwa kufahamu. Amina. Tumeumbwa siku ya sita. Ni kwa nini tuumbwe siku ya sita? Amina, amina. Ni kwa sababu tupewe namba ya ufahamu katika kazi zetu za mikono tunazofanya. Tujue Mungu anatusaidia vipi katika zile kazi zetu tunazozifanya. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Tusomee upande huo wa pili namba 6. Tuone anatuambiaje Roho Mtakatifu anachotufunulia. Namba 6, namba 6. Namba 6. Washa maiki yako. Ehe, soma. Unayeseti maiki, umezima maiki kabisa. Soma. Amina. Amina, amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu mzomee shetani. Unajua shetani ni mbaya sana. Amina.
Sita ni namba mwanadamu, maana Adamu aliumbwa siku ya sita. Namba 6 ni ukamilifu wa maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28 hadi 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi.
Ndiyo.
Nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya na tazama ni chema.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Namba 6 ni namba ya baraka inayotuwakilisha mbele za Mungu wetu.
Amina.
Ya kwamba tunapotambua ya kwamba saa 9 kuna nini, saa 6 kuna kitu gani, mwezi wa 6 tunapokea nini, tutajikuta tunamfurahisha Mungu wetu kwa sababu zile baraka anazoziachilia kwetu tutazipokea. Amina, amina.
Amina.
Mungu alipomuumba mwanadamu akawabarikia, akawapa wavitawale vitu vyote vya baharini na vinavyofugwa. Amina, amina.
Amina.
Mungu alipompa binadamu namba 6, alikuwa na nia mwanadamu hawe ndiye wa kwanza kumiliki kila kitu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mwanadamu akaja kunyang'anywa namba 6. Amina, amina.
Amina.
Akanyang'anywa namba 6, ikaondolewa kwake. Amina, amina.
Amina.
Unajua mwanadamu ana nguvu kuliko pepo. Mwanadamu ana nguvu kuliko jini. Mwanadamu ana nguvu kuliko shetani.
Kweli.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Mwanadamu ana ufahamu kuliko shetani.
Ndio.
Mwanadamu ana akili kuliko shetani. Ndio maana shetani hakupewa kujenga, bali alipewa kutawala katika roho. Yaani anatawala mahali pasipoonekana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini mwanadamu alipewa vitu vinavyoonekana kuviongoza na kuvimiliki. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo shetani alitambua ya kwamba mwanadamu asiposhikwa akanyang'anywa hii namba 6. Amina, amina.
Amina.
Hataweza kumiliki, kwa sababu mwanadamu ana vipawa 9 vinavyozaliwa ndani yake, uwezo wa kutambua kwa kila jambo. Amina, amina.
Amina.
Alafu ana namba 6, aliumbwa siku ya 6 akakabidhiwa vitu vyote. Wewe angalia, vitu vyote viliumbwa, lakini hakuna kilichokabidhiwa kwamba utawale hivi vitu vyote. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo shetani akajua ya kwamba nikimshika mwanadamu tayari nitakuwa na uwezo. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo akamkamata Kaini wa kwanza. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Akamkamata Herode wa pili.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Akamkamata Farao wa tatu.
Ndio.
Amepata namba ngapi?
Tatu.
Na umeona nichanganya. Tatu tena. Amepata sita ngapi?
Tatu.
Tukiziunganisha zinakuwa ngapi?
666.
660 na ngapi?
Na sita.
Na sita. Kwa hiyo akajua ya kwamba katika zile namba, amina amina.
Amina.
Katika ile 9 9 amepata ngapi? 990 na ngapi?
Na tisa.
Kwenye namba 6 amepata ngapi?
666.
Maana yake akawa na uwezo kuliko binadamu. Amina amina.
Amina.
Amepata uwezo kuliko nani?
Mwanadamu.
Binadamu. Wanakwambia ukitaka kumzidi jini mmoja, yani pepo mmoja, uchukue watu 12 uwaunganishe sehemu moja, akili zao ndio pepo huyu
mmoja.
Walipataje zile nguvu? Walizipata katika binadamu. Kaini alikuwa amezaliwa akiwa mzaliwa wa kwanza. Amina amina.
Amina.
Herode alikuwa mzaliwa wa kwanza katika familia yao. Farao alikuwa mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya Misri. Amina amina.
Amina.
Kwa hiyo wale watu watatu akazipata zile 6 6 6, akajitengenezea 660 na ngapi?
Na sita.
Na sita. Na hiyo 666 akaileta kwa binadamu.
Amina.
Shika binadamu ili asije akatambua jinsi ya kujikomboa, akaleta alama hizi: Baba, Mwana na
Roho.
Baba, Mwana na Baba, Mwana na Roho.
Roho.
Amina amina. Ya kwamba sisi tunapoomba tutaomba kwa Baba, Mwana na Roho.
Roho.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake tutakuwa tunazo alama ya 660 na ngapi?
Na sita.
Tutakuwa mikononi mwake. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hakuna kitu kibaya katika maisha ya binadamu kumwekea chapa ya kiufahamu, haifutiki. Narudi hapa hivi. Ukaenda hospitali, umchukue daktari wale maspecialisti, alafu mwambie huu ugonjwa wa huyu mgonjwa ni pepo ameweka, atakuelewa?
Hapana.
Si alifundishwa? Alifundishwa na akaelewa. Kwa hiyo wakatuletea chapa ya kufundishwa, tukajikuta tunaharibika. Kwa hiyo mtu ukizungumzia chapa ya 666 anakuambia mganga. Chapa ya 666 itakuja kwa kufundishwa. Amina amina.
Amina.
Na itakaa kwa kufanyaje?
Kwa kufundishwa.
Ukichukua 999 ukaigeuza hivi.
666.
Ukichukua 666 ukaigeuza inakuwaje?
999.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana wahubiri wa leo wanatugeuzia maandiko. Wanakuambia amina amina.
Amina.
Wanakuambia Kristo alifufuka mwezi wa ngapi?
Wa 4.
Mwezi wa ngapi?
Wa 4.
Alifufuka mwezi wa 4, ikawa Pasaka. Lakini Pasaka ukisoma unakuta Kristo alikula wanafunzi Pasaka. Na tukiangalia Pasaka ni lini? Ni mwezi wa kwanza. Alafu tukirudi tena tuangalie ugeuzi wao, tukiangalia mwezi wa 12 tunasherehekea nini? Christmas. Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Alafu tukirudi, mimba ya Mariamu ilipatikana mwezi wa sita.
Ndio.
Na akasema atakuwa mimba, maana akajambia una mimba.
Ndio.
Utachukua nini?
Mimba.
Mwezi tujui iliingia tarehe 1 hiyo hiyo au iliingia mwezi wa 7, hatuwezi kujua. Lakini tukianzia mwezi wa 7 kuja kufika mwezi wa 12, miezi mingapi mimba? Miezi mingapi?
5.
Miezi mingapi? Miezi 6. Tuanzie mwezi wa kwanza, sawa? Kwamba kuanzia muda ule mimba kaingia, basi ina miezi mingapi? 6.
6.
Je, mimba inazaliwa miezi 6, miezi 9?
Miezi 9.
Ongeze tena Yesu makofi.
Unajua Mungu aliyesema katika mazao yenu na katika mazaliwa yenu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kila kitu, msiniletee kilema. Yeye hakutaka kitu ambacho hakijakamilika.
Ndio.
Manake kama Kristo ni sadaka ya ukombozi wetu, hawezi kututolea sadaka kilema.
Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Manake Kristo alifikisha miezi mingapi? 9.
9.
Hebu niambie. Amina, amina.
Amina.
Amezaliwa mwezi wa 12 kwa miezi ile 6. Si ndio?
Ndio.
Kwa miezi hiyo 6 amezaliwa kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Amina, amina.
Amina.
Alafu amezaliwa akahubiri muda gani? Maana akazaliwa mwezi wa 12. Alafu akafa mwezi wa 4. Alihubiri muda gani? Alihubiri miezi 3?
Hapana.
Maandiko yanatuambia Kristo alianza kuhubiri akiwa na miaka 25. Miaka mingapi?
25.
Yaani hapo ndipo aliposimama mbele ya watu akaanza kuhubiri. Siku zote alitembea katika hekima ya wazazi wake. Alafu akaanza kuhubiri akiwa na miaka 25, maandiko yanatuambia. Alafu wao wanatuambia akazaliwa mwezi wa 12 akafa mwezi wa 4. Tena sio mwezi wa 4 tu wanatuambiaga. Haikamilikagi, iko mwezi wa 3 Au mwezi wa 4.
au wa 4.
Maana yake tunatembea kama watu tunaosukumwa. Kama saa beti ikizima inasimamia hapo hapo, kimweti inaendelea uongo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Beti ukitoa kwenye saa inazima hapo hapo. Inasimama hapo hapo. Alafu ukiweka kama ni saa 9 inakwambia ni saa 9 hiyo, kumbe ni saa 12. Amina, amina.
Amina.
Hebu muangalie, mchanganue kwamba mtu kazaliwa sawa kwa miezi, kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu, tusikatae kwamba amezaliwa mwezi wa 12. Haya, katumika miezi mingapi ili afe mwezi wa 4? Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wakija kutudanganya wanasema ni ukumbusho. Hivi niulize swali.
Ndio.
Nyie mnapo mfano, ninatoa mfano, mtu amekufa ni baba yako. 40 mnasherekea baada ya 30 au mnasherekea 40?
40.
Mpaka zifike ngapi?
40.
Amina.
Amina.
Ndipo mwende pale nyumbani mfanye usafi, mnasherekea 40 yake. Amina, amina.
Amina.
Na si kwamba mnasherekea bali mnakumbuka siku 40 ambazo mlimpoteza. Amina, amina.
Amina.
Sasa kwa nini sisi badala ya tuweke hesabu kwamba kama amezaliwa mwezi wa ngapi? Amina.
Amina.
Amezaliwa mwezi wa 6. Amina, amina.
Amina.
Tusubiri ndani ya miaka kadhaa tena ili tufikishe miaka 20, angalau tuseme 26, alihubiri mwaka mmoja. Hapo ndipo tusherekee. Amina, amina.
Amina.
Hivi unawezaje kuweka kisu kilichomuua nyumbani? Unaweza?
Haiwezekani.
Ukiweka hapo barazani unaona kitoka unakiona hiki kisu kilimuua baba yangu. Mimi siwezi kusherekea kifo cha baba yangu. Amina, amina.
Amina.
Mambuzi yanachinjwa, mapombe yananyweka, ni Kristo amefufuka. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo uongo huo ndio uliobeba nguvu kubwa ya kutugandamiza sisi tukae chini ya chapa ya mnyama 660 na ngapi?
Na sita.
Kwa sababu kama tunasema maandiko yanatuambia tusiabudu miungu. Tusiabudu nini?
Miungu.
Alafu tuna Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba. Ni Mungu wangapi?
Watatu.
Huyo yuko kwenye wingi au mmoja?
Wingi.
Tumepata miungu au tumepata Mungu?
Miungu.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi na vigelegele. Maana yake hayuko tena katika umoja, yuko katika wingi. Maana yake sisi tunamwabudu mnyama pasipo kujitambua, kwa sababu tulifundishwa uongo. Ila sasa wakati huu ndipo tunaanza kupambanuka kumrudia Yesu. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Mama mmoja akaja hapa akaniambia, nimemwomba Yesu jana sana mpaka akanionyesha, nikaona watoto wangu wamewekwa kwenye chungu. Nikamwambia ukamwomba Yesu? Yesu kabisa. Akakuonyesha hivyo. Na mguu huo wa kwako kabaki unaumwa hivyo hivyo. Amina.
Amina.
Hivyo unajua Kristo alipomfikia Zakayo, Zakayo hakuwa mfupi tena.
Ndio.
Kristo alipomfikia Bartimayo, Bartimayo hakuwa kipofu tena.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kristo alipomfikia tu Mtume Petro aliyekuwa mvuvi, hakuwa mvuvi tena.
Ndio.
Hakuwa maskini tena.
Ndio.
Hivi unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu wetu ana nguvu.
Amina.
Akija nyumbani mwako hawezi umwa.
Amina.
Maana malaika wake lazima wakuangalie.
Amina.
Kwa nini Mungu alikutembelea? Amina, amina.
Amina.
Kwa nini Yesu alikutembelea? Mungu aliponenda kwenye nyumba ya Ibrahimu, Ibrahimu akawa baba wa mataifa.
Amina.
Japo hakuwa na mtoto, alikuwa tasa.
Ndio.
Mke wake. Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Wao wakatudanganya, wakatugandamiza tukae chini ya chapa ya mnyama. Amina, amina.
Amina.
Maana anasema waongo wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Na muongo ni mtoto wa nani?
Wa shetani. Wa shetani.
Na muongo ni mtoto wa shetani. Maana anasema shetani ndiye afanyie uongo na kuupenda kuusema. Na katika kukaa kwake kote hajawahi sema kweli. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Hivi naongea akilini mwako unanielewa au unagombana na mimi?
Nakuelewa.
Maana akili yako inaweza ikawa inagombana na mimi na umekaa kwenye kiti. Kuhani hapa amesema kosa kweli hapa. Yaani Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana, basi tulitabatizwaje? Amina, amina.
Amina.
Unaweza kukuta mtu anagombana hapa. Ni kweli Kristo alisema nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina. Kwa nini?
Kwa jina.
Alisema kwa jina?
Hapana.
Kwa jina
langu.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Alisema kwa jina la Baba na Mwana.
Ndio.
Sasa Mwana ni jina?
Hapana.
Baba ni jina?
Hapana.
Kwa jina. Muwafanye wanafunzi watu wote kuwa wanafunzi wangu. Yaani mimi ni mtume Ino nimwambie nenda Dar es Salaam pale. Amina, amina.
Amina.
Ukawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, ukawabatize kwa jina. Sasa atawabatiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Subiri. Natakiwa awaambie kwa jina la kuhani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu wanafunzi wangu, alafu wabatize kwa jina. Si wanafunzi wangu?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Yaani wewe nakubatiza kwa jina la Yesu kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Lakini wengine hapa walienda kubatizwa akalowekwa mara tatu. Kama Epi alishawahi kutaka kufia kwenye maji akaenda kulowekwa mara tatu. Mara ya kwanza rr, mwana. Mara ya pili rr, roho. Mara ya tatu maji.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yaani unataka kufia kwenye maji, unapelekwa ya kwanza mwana, ya pili roho, ya pili baba, ya tatu baba. Amina, amina.
Amina.
Lazima ubatizwe mara moja, kwa sababu tunaye Mungu Unaweka kwenye maji kwa jina la Yesu.
mmoja.
Ukiamka utu wa kale wote unauacha kwenye maji, unaamka ukiwa mpya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Jina tunalo moja.
Ndio.
Ubatizo mmoja.
Ndio.
Mungu mmoja.
Ndio.
Tumaini moja.
Amina.
Na mbingu yetu tunaye moja.
Amina.
Na kule mbinguni kuna kiti kimoja cha enzi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo shetani alipotunanganya, alipokamata zile namba ngapi? 6, kwa kutokana na watu watatu. Amina, amina.
Amina.
Tayari akatuondolea baraka, akatuondolea uwezo, akatuondolea ufahamu, akatupa hofu, akatupa hofu.
Ndio.
Maana yake tunatembea kwa mashaka, kwa hofu. Amina, amina.
Amina.
Hatuliamini kanisa, hatumwamini Yesu. Tukiona mtu anahubiri wanatuambia huyo sio wa Mungu, huyo ni pepo. Amina, amina.
Amina.
Anapaka mafuta, huyo ni pepo. Lakini tukienda msikitini mafuta yanauzwa. Hivi mnanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Maji yanauzwa.
Ndio.
Tukienda Katoliki wanayo maji na mafuta wanayo.
Ndio.
Rozari wanazo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
KKT vitabu wanauza.
Ndio.
Si kwamba wanakugawia. Maji wanayo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini wewe ukionekana unapaka mafuta, pepo huyo, chafu. Ndio maana unakuta watu wanajiuliza, hivi Wakristo wamekuaje? Sio wamekuaje. Amina, amina.
Amina.
Falme mbili haziwezi kukaa sehemu moja.
Kweli.
Ndio maana watu wengine wanajiuliza, hivi hapa pamekuaje? Watu anakuja anahubiri, tunamkumbuka nani? Seka. Akaja akahubiri, mimi nitakaa na nyinyi. Nikamwangalia, haya. Alipokaa kujulikana ameenda wapi? Amina, amina.
Amina.
Hawezi kaa kwa sababu hapa kuna Roho Mtakatifu.
kabisa, Amina.
Kuna moto urao.
Amina.
Kuna moto urao.
Amina.
Usikie usisikie, kuna moto urao hapa.
Upo.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Madhabahu hii ndiyo madhabahu iliyojengwa.
ndio Amina.
Itakayopingana na ufalme wa mashetani.
Amina.
Hii hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hii ndiyo madhabahu iliyojengwa. Nyingine zote zimevunjika, zinasogea.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hivi wakikwambia jenga madhabahu, unatakiwa ulete mbao weke au ujenge?
Ujenge.
Sema nyumba imejengwa alafu ina msingi.
Nyumba imejengwa alafu
na madhabahu ya Mungu inatakiwa kuwa na msingi.
Ya Mungu inatakiwa kuwa na msingi.
Muongeze tena Yesu makofi. Haitikisiki, haisogei.
Amina.
Hawezi kudeki ukasema ngoja nitoe nje hapa nifagie. Itakuwa maajabu kweli, wakabeba na mawe yote. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo walipopata ile namba 6 wakatuondolea baraka. Soma msomaji tusikie.
Ukitazama lugha ya Tanzania ni Kiswahili.
Ndiyo.
Lakini saa inaandika saa 6.
Saa 6.
Saa 6:12. Na saa 12 inaandika 6. Naye shetani alitaka Tengenezea namba ili awatawale wanadamu. Akajikusanyia nafsi tatu.
Nafsi tatu.
Akazipa majina kuwa ni utatu. Nafsi ya kwanza akaipa 6. Nafsi ya pili akaipa 6. Nafsi ya tatu akaipa 6. Ukiunganisha unapata 666. Ni chapa ya mpinga Kristo.
Ndiyo.
Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi.
Mnyama mwingine Ndiyo.
Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Akanena kama joka. Naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye aifanye dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Wamsujudie Ndiyo.
Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu ya yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Na wafanyao hao wote wasioisujudu
Awafanye hao, soma, wafanye hao
na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima.
Penye hekima.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo.
maana ni hesabu ya kibinadamu, Na hesabu yake ni 600 sitini na sita.
Ni hesabu tu ndogo ya kibinadamu. Ndiyo. Mia sita Na sita.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 16.
Soma msomaji.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 16, anasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Angalia saa ya Tanzania ilivyo. Saa 6 inaandika ngapi? Saa 7, saa 9 inaandika ngapi?
3.
Saa 6. Amina, amina. Wakija anatuambia ni Kiingereza. Jamani, Kiingereza kiko kwenye namba au kiko kwenye tarakimu?
Tarakimu.
Amina, amina.
Amina.
Ana ukiniambia namba, ukiniwekea namba, ukaniambia chumba namba 1, chumba namba 2, chumba namba 3. Alafu ukaniambia nenda chumba namba 3 ndipo utamkuta daktari. Alafu naenda chumba namba 3 unaniambia namba 3 ni hii moja. Utakuwa umeniharibu akili. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kaisari, amina, amina.
Amina.
Alipotengeneza kalenda, akatutengenezea na saa.
Ndio.
Saa yetu wanasema inahesabu kinyume. Saa 7 inaandika 1.
Ndio.
Saa 6 inaandika ngapi?
12.
12. Saa 9 3.
3.
Manake wakatugeuza geuza. Yaani ufahamu ukageuzwa. Hata.
Hata shetani alipoona ya kwamba ili ni mtawale mwanadamu, natakiwa nijitengenezee namba, atazipata kwa njia gani? Akazipata katika nafsi za binadamu. Amina, amina.
Amina.
Akamchukua Kaini, Herode na Farao, akafanya kuwa watumwa wake. Amina, amina.
Amina.
Akazipata zile nafsi. Nafsi ni binadamu, nafsi ni mtu. Amina, amina.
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 Nafsi ni mtu.
Ndio.
Naeleweka Kiswahili?
Amina.
Nafsi ni mtu, kwamba huyu akapuliziwa pumzi iliyo hai akawa nafsi hai.
Hai.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo akachukua zile nafsi tatu, yeye akaziunganisha akaziita utatu, wakatuletea ibada ya utatu. Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba tunamwabudu Mungu mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu. Amina, amina.
Amina.
Wakatuletea nafsi tatu. Maana yake hizi namba, hii nafsi tatu ni siri. Tunaona katika hii Ufunuo anatuambia hizi namba ni namba za kibinadamu.
Ndio.
Ni namba za nani?
Za kibinadamu.
Mwenye akili na azihesabu, maana zinahesabika.
Ndio.
Tukimkamata Kaini ana 6. Tukimkamata Herode ana 6. Tukamkamata Farao ana ngapi?
Ana 6.
Tunapata ngapi?
666.
Tukikamata Kaini ana vipawa 9.
Ndio.
Tukija Herode ana vipawa 9.
Ndio.
Tukija Farao ana vipawa 9. Tunapata 990 na ngapi?
Na 9.
Tukigeuza zile 9 9 tunapata ngapi?
666.
Tukigeuza ile 6 tukaiangalia chini tunapata ngapi?
999.
Ongeze tena Yesu makofi. Maana yake akawa na nguvu kuliko binadamu. Akawa na uwezo wa kumwendesha binadamu. Hana uwezo wa kumwekea binadamu magonjwa na binadamu asijue. Hana uwezo wa kumwekea binadamu akamgeuza kuwa mnyama. Amina, amina.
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 Ana uwezo wa kutengeneza ugonjwa ukawekewa na ukaenda hospitalini ukapima ukauona. Hivyo nielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Unaenda amina, amina.
Amina.
Namba kubwa katika kompyuta, tukiongea na watu wa IT, namba kubwa katika kompyuta ni 9. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Ni 9. Kwa hiyo wewe ukienda umewekewa ugonjwa, ukifika pale utaonekana tu kwenye vyombo. Na atakwambia hii ni UTI. Amina.
Amina.
Hii ugonjwa ulionao, hey. Una malaria. Yaani kila kinachokwenda unapokwenda lazima kipatikane jina. Amina, amina.
Amina.
Kuna dada mmoja alinitajia ugonjwa, mara si ugonjwa gani? Nilimwangalia mara mbili mbili nikamuuliza, hivi ugonjwa ni daktari amekwambia hivyo? Nikamwambia ndio. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Leo nahitaji Yesu akubadilishe wewe.
Ndio. Amina.
Akutengeneze wewe.
Amina.
Uwe mtu tofauti kabisa na watu tunaotembea nao mtaani.
Amina. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Inawezekana.
Ndio.
Inawezekana kurudi katika msingi Mungu aliyokuumba nao.
Ndio.
Inawezekana kurudi kwenye maumbile Mungu aliyokuumba nayo.
Amina.
Inawezekana.
Amina.
Wewe jifikirie, umepimwa umejulikana una sukari. Kama umejua sukari, waliwezaje kujua na wasiweze kuiua? Walijua ni kansa, walijuaje kama ni kansa na wasiweze kujua kuiua? Wanakwambia hii haitibiki, unatakiwa uwe mwanachama ghafla. Kwa hiyo unaingizwa kwenye rokoo. Amina, amina.
Amina.
Unakuwa unaenda nini? Inaitwa Kliniki. Unaenda kliniki?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi na watu wazima wana kliniki. Ni nani anaendaga kliniki? Amina, amina.
Amina.
Ipo haipo?
Ipo.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo.
Neno la leo likugeuze wewe.
Mkombozi. Amina.
Mwili wako wewe.
Amina.
Ufahamu wako wewe.
Amina.
Umrudie Yesu akutengeneze.
Amina.
Yesu anaweza kukutengeneza.
Amina.
Ondoka kwa watu waliokuharibu.
Amina.
Walikufanya usimwamini Yesu. Walikufanya usitambue.
Ndio.
Wanakwambia siku inabadilika saa 6 usiku. Na ikifika saa 6 usiku, amina amina.
Amina.
Tarehe imebadilika. Uamke usiku uende. Saa 6 usiku. Tarehe imebadilika. Mungu akaumba siku ya kwanza ikawa usiku na ikawa asubuhi. Amina, amina.
Amina.
Tarehe haibadiliki saa 6.
Ndio.
Tarehe inabadilika saa 1.
Ndio.
Tarehe inabadilika Hivi ikifika saa 6 usiku kaenda shule utamkuta mwalimu?
saa 1. Hapana.
Ukienda polisi saa 6 utakuta wa kukusaidia?
Hapana.
Watakwambia sasa hivi ni usiku bana. Amina, amina.
Amina.
Watakwambia ni usiku, kaa hapa magari hata hatuna ya kwenda huko. Ukienda mahakamani huwezi kufika saa 6 usiku ukamkuta hakimu. Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Watanzania mnanielewa?
Ndio.
Mimi ni Mtanzania halisi kabisa.
Amina.
Lakini mimi sikubaliani na ujinga.
Ndio.
Waliotulisha, waliotunywesha, waliotuletea, waliotufundisha.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu ameukataa ndani yangu.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana unaona ninazo nguvu.
Ndio.
Ndio maana unaona najivuna kwamba mchawi hawezi kunishinda.
Amina.
Kwa sababu wewe ukiamini ya kwamba tarehe inabadilika saa 6, wakati wao wanajua kwamba inabadilika saa 1, wanajua mchana wako wanageuza na ufanya usiku.
Kweli.
Mchana wako unakuwa usiku, usiku unakuwa mchana. Yaani unashinda nyumbani umelala, alafu ikifika usiku huna usingizi. Unasema nimechoka sana, nimechoka jana sijalala. Hujalala. Hujalala uko unafanya nini wewe? Analala mchana eti usiku sijalala. Amina, amina.
Amina.
Wapo vijana ambao wanalala mchana, hawapo?
Wapo.
Mchana kabisa kalala kitandani anaota ndoto. Hiyo ni mbaya sana.
Kabisa.
Hebu mtikise mwenzako mwambie amka kama umelala.
Amka kama umelala.
Amina, amina.
Amina.
Amka.
Ndio.
Mchana sio wakati wa kulala. Mchana ni wakati wa kuumiza kichwa, japo sina kazi. Mimi hapa sina kazi za mikono. Amina.
Amina.
Sina kazi za mikono.
Ndio.
Kazi yangu ni kuhubiri tena jioni saa 9. Amina, amina.
Amina.
Saa 9 jioni ndio nakuja kwenye ibada. Lakini huwezi kukuta ndani nimelala mchana. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Huwezi nikuta nimelala mchana. Ukilala na mambo yako yanalala. Unalala siku zinasogea. Hakuna anayepambania maisha usiku, yanapambaniwa mchana. Usiku ni wakati wa kupumzisha mwili.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Nataka neno la leo liwe dawa ndani ya mwili wako.
Amina.
Lirudishe vipawa vyote vilivyolala.
Amina.
Vipawa vilivyopotea.
Amina.
Vipawa vilivyoondolewa.
Amina.
Uwe na ufahamu wa kuweza kupambanua.
Amina.
Maana tukisoma kipawa cha 9, hebu turudi nyuma kidogo. Tusome kipawa cha 3 na cha 4. Kipawa cha 3 na cha 4. Alafu muangalie mwenzio.
Kipawa cha 3. Baada ya muda wa siku chache huanza kutambua watu anaokaa nao na walezi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa kipawa hiki tulichopewa twaweza kujua mambo mengi sana. Kipawa cha 4. Mtoto baada ya miezi 9 huanza kukaa na kutambua yampasa kutambaa, kuanza kupambana ili apate kutembea. Kuna mengi yanamkuta. Vipawa vinne vinatufundisha kuwa na watu wazima katika kumtambua YESU. Kunaanza kidogo kidogo. Baada ya siku huwa mkamilifu na kumjua YESU.
Muongeze tena YESU makofi. Hebu mwambie mwenzako, wewe unapotambaa mbona ukianguka huamki?
Wewe unapotambaa mbona ukianguka huamki?
Hey, unakuta kabisa mtu kajifunza ufundi, kisha alienda kula kupata hela, afanyi tena hiyo kazi. Mimi ni fundi mzuri sana wa kushona, inabaki tu hadithi. Mimi ni fundi cherehani. Unashonea wapi? Ni fundi cherehani. Amina, amina.
Amina.
Alienda kupata nini? Hela, na hataki tena kufanya hiyo kazi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena YESU makofi. Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Bila mimi kufanya kazi za mikono kwa bidii, amina, amina, Nisingelikuja Kilimanjaro nikaihubiri.
Amina.
Kwa nini? Kupitia kazi za mikono ndizo zilizonitembeza ndani ya taifa. Maana yake kama ningempokea YESU niko huko kwetu, ningelijikuta naenda kuhubiri mkoa mwingine, sio Kilimanjaro. Amina, amina.
Amina.
Lakini wewe kazi za mikono ufanyi, maana yake ukianguka uamki, lakini mtoto akianguka anaamka. Akifikisha miezi 9 akianza kutambaa, akiamka tete, anaanguka, anaamka, anaanguka, anaamka, anaumii. We anguka mara 3 tuone kama mikono itabaki. Sasa wewe unakutana na mtikisiko kidogo, mume anakufokea kidogo, nitarudi nyumbani sijafungiwa chumba. Sasa kwani mwenzako amefungiwa kuoa?
Hapana.
Kwenu wewe hujafungiwa chumba, lakini mwenzako naye hajafungiwa kufanyaje?
Kuoa.
Hey. Amina, amina.
Amina.
Maana fikira ya kwamba Mkristo anatakiwa kuoa mke mmoja ni mawazo ya binadamu. Ni mawazo ya nani?
Ya binadamu.
Kwa ajili ya kuleta usalama. Akajua wakiwa wawili maana yake kutatakiwa kugawanyika upendo, na upendo haugawanyiki.
Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo akaweka mpaka, na Mungu akakubali huu mpaka uwepo. Kwa hiyo unapomtishia mwenzako nitarudi nyumbani chumba hakijafungwa, naye hajafungiwa kuoa. Unaondoka unarudi kwenu, naye analeta mwingine anaweka ndani. Inatokea kama Sara na Ishmael, na Sara na nani? Na Ajili. Sara akamwambia Ibrahimu, kamuoe huyo Ajili azae watoto. Na Ibrahimu akasema sawa. Amina, amina.
Amina.
Alafu sasa Ibrahimu siku moja analia, anasema, Sara amesema kwamba nimfukuze Ajili. Akamwambia, kamsikilize mkeo alichokuambia. Si ulimsikiliza mara ya kwanza? Amina, amina.
Amina.
Kamsikilize nani? Mke wako, kama ulivyomsikiliza mara ya kwanza. Kamfukuze huyo mtoto na mama yake. Amina, amina.
Amina.
Tumia vipawa.
Kuishi ndani ya mji wako, kuendo familia yako, kukaa na mtu ambaye hujazaliwa nao sio kazi ndogo.
Ndio.
Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Kukaa na mtu ambaye hujazaliwa naye sio kazi ndogo. Kunahitaji vipawa kumfundisha na kukaa naye. Kauli nyingine waga tunazifuta, unazisahau. Linakuja zito, linapita mbele. Amina, amina.
Amina.
Lakini wewe ukitikiswa ni kama unyasi umeguswa na kiberiti. Chwanga, unawaka moto wa hatari. Subiri mpaka mamangu atajua ulichonifanyia. Mama yako ndiye ameolewa.
Hapana.
Hata mfanyaje aliyekuoa wewe? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Niingie ndani ya nyumba huko.
Ndio.
Watu wanalishwa vya kuchemsha na mafuta. Chakula kinachemshwa, litakuja lile litajua lenyewe. Kula hivyo hivyo. Ugali unasongwa mpaka unawekwa hapo, unakuwa na macho. Dagaa inakaangwa, chirrrr, vikuni vimezima, anasema atajua mwenyewe. Si vikuni vimezima? Si halileti kuni, halileti mkaa, litajua lenyewe. Yaani maji yamepatapata moto, nyanya inatwangwa na kinu. Amina, amina.
Amina.
Unajua kupika sio mafuta.
Ndio.
Kupika ni kuelewa unachopika kinaiva kwa saizi gani. Amina, amina.
Amina.
Unamuuliza kwa nini hujapika? Si hujaleta mafuta. Mafuta yanapika au kinachopika ni sufuria?
Ni sufuria.
Kwa nini hujapika? Si hujaleta mafuta. Mimi sipiki bila mafuta. Mafuta yapiki. Hata namwambiaga mke wangu, we mafuta yapiki, kinachopika ni moto na sufuria. Amina, amina.
Amina.
Unamwambia mbona hujapika? Nimechoka. Sufuria haijui umechoka, wala tumbo halijui umechoka, wala watoto hawajui umechoka. Wanachotaka ni kufanyaje?
Kula.
Amina, amina.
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 Na wanasilie, oh, tunatakiwa tunatoa hela, unatoa leo, kesho unadai nyingine. Hakuna ambaye amekutuma ukae naye. Amina, amina.
Amina.
Kama simu yako inakudai vocha kupiga, na uliye naye anatakiwa kutunzwa, pesa utoe.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Watoto wanatakiwa wale, wanatakiwa wanywe, wanatakiwa waende shule, wanatakiwa wafue nguo. Ukivimbisha kichwa sio kwamba utamaliza tatizo. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusikia wanaume wanalalamika, wanawake wa leo chumolete. Wewe chumolete umeileta mwenyewe. Maana hujui kilichokuwa kinakupasa ni nini. Amina, amina.
Amina.
Eti leo, yani jana nilitoa 10,000 na leo nataka hela. Unataka uhesabiwe na vitunguu vilivyokatwa. Amina, amina.
Amina.
Kama mama mmoja akaniambia, mume wangu mkorofi, yani nikitoka sokoni anataka nije na daftari vitu nilivyonunua. Nikamwambia sasa mpe huo unampigia kwamba nimenunua na chupi za ndani. Yaani ukimwandikia mwandikie vyote, mwandikie kwenye karatasi. Sasa utakomolewa. Alafu vinaandikwa vitu, alafu vya muhimu havijaandikwa. Na ile imeisha. Amina, amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Mtu anaweza akakuharibu kutumia kalamu hii. Mimi hapa sipendagi mahesabu. Mke wangu akiniambia nataka nauli, akaanza kunihesabia ya kutoka Imo, ya kwenda mpaka pale shule, Ya kuturudi. Hii kichwa ina broko. Amina, amina.
Amina.
Mimi nampa hela. Hii haikutoshi, jiongeze hapo, angalia mahali popote utatoa. Maana ukianza kunipigia mahesabu, utanipigia mahesabu ambapo nitakuja kujikuta kichwa kimekoma. Maana utaniambia njiani nataka nile pipi, njiani nataka nile chips, nataka ninywe na soda. Hiyo hela nitapata wapi yote? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Kama atakayemuoa Epi anatakiwa akae vizuri sana. Yaani anatakiwa akae vizuri maana Epi anapenda maelezo. Amina, amina.
Amina.
Mambo ya kumpitia shortcut, yaani nilifanya moja. Anahitaji maelezo kanyoke. Kwa hiyo atakaye kuja kumuoa Epi nitamueleza vizuri. Sasa hapa unatakiwa unatoa maelezo. Amina, amina.
Amina.
Kumefanyika 1 2 3 na kulifanyika 1 2 3 na kunaendelea hivi. Maana namfahamu, yeye ananiulizaga maswali mpaka joto linanitoka. Amina, amina.
Amina.
Hivi ikiwa hivi itakuwaje? Na ikiwa hivi itaendaje? Sasa mtu anayekuuliza swali hilo, subiri atakayeenda kumuoa ndiye ana joto. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu akusaidie sana.
Amina.
Yesu akusaidie sana.
Amina.
Wa baba, ili tuishi miaka mingi, achana na mambo ya kuwaza hela. Pesa kazi yake ni matumizi. Pesa haiwezi kukaa hapo ukaijengea ukuta. Pesa inanunua tofali na mchanga na simenti.
Ndio.
Inamlipa fundi ajenge ukuta. Ili ule ushibe ni pesa itumike.
Ndio.
Ili ukae kwa furaha ni pesa itumike.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Usiwaze pesa kuisha mfukoni. Chanzo cha pesa kuisha ndicho chanzo cha pesa nyingine kuingia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Uache kuomba maombi ya ajabu. Eti mimi nachumorete kila pesa ninayoshika inatumika, unataka ifanyeje? Amina.
Amina.
Pesa kazi yake ni nini?
Matumizi.
Matumizi. Amina.
Amina.
Bila pesa kutumika hapa tusingekuwepo. Kweli si kweli?
Kweli.
Bila pesa kutumika tusingelikuwa umekaa hapo kwenye kiti. Bila pesa kutumika ni